Leo Young Africans watatupa karata yao ya tatu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi ambapo watacheza na TP Mazembe ya Kongo. Katika michezo miwili iliyopita, Young Africans walipoteza michezo yote miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Sasa tumekuletea sababu nne ambazo zinatupa nguvu kwamba Young Africans wanaweza wakashinda au wanaweza wakapata ushindi wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi msimu huu. Kupoteza mchezo wa leo kutakuwa kuna mweka kwenye wakati mgumu kocha wa Young Africans Sead Ramovic. Kama atapoteza mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa tatu kwake kupoteza kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuifanya Young Africans kuwa na wakati mgumu kufuzu kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili kuepukana na presha hii kubwa ya kupoteza kibarua chake, Sead Ramovic lazima atakuwa ameandaa vyema wachezaji wake kisaikolojia na kimbinu kwa ajili ya kushinda mechi hii. Hii ndio sababu ya kwanza ambayo inatupa nguvu kwa nini Young Africans inaweza ikashinda mechi ya leo. Sababu ya pili ya kwa nini Young Africans wanaweza kashinda mechi ya leo dhidi ya TP Mazembe ni kwamba mara ya mwisho kwa Young Africans kukutana na TP Mazembe kwenye uwanja wake wa nyumbani, Young Africans walifanikiwa kushinda magoli 3-1. Hii inampa nguvu Young Africans kufanya vyema kwenye uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe, kwani washawahi kufanya hivyo misimu miwili iliyopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans walifanikiwa kumpiga TP Mazembe nyumbani kwao magoli 3-1. Sababu ya tatu ambayo inatupa nguvu na kuamini kwamba Young Africans wanaweza wakashinda mchezo wao wa kwanza kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu ni kwamba viongozi, wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla la Young Africans wanafahamu kuwa kama Young Africans watapoteza mchezo huu, basi kutakuwepo na presha kubwa sana nje ya uwanja kutoka kwa mashabiki wa Young Africans. Ili kuepukana na presha hii kubwa ya mashabiki wa Young Africans, basi Young Africans leo watatumia kama kigezo cha wao kupambana na kushinda mechi dhidi ya TP Mazembe na kutuliza presha ya mashabiki wa Young Africans. Na hii ndio sababu ya tatu ya Young Africans ya kwa nini wanaweza wakashinda, kwa sababu kama Young Africans watapoteza, basi kutakuwa na demands nyingi sana ya mashabiki nje ya uwanja, demands labda ya kutaka viongozi kujiuzuru kutokana na matokeo mabaya ya hivi karibuni, pia ya kuwalaumu wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo ili kuepukana na presha hii ya mashabiki wa Young Africans, basi naamini kikosi cha Young Africans kimejiandaa vyema kushinda mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe. Sababu nyingine ambayo inatupa nguvu kwa nini Young Africans wanaweza wakashinda mchezo wa leo ni kwamba tangu mwanzo wa msimu viongozi wa Young Africans walionyesha nia ya kufanya vizuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi ya leo ni kama karata ya mwisho kwa viongozi wa Young Africans. Kama watafanya vizuri, basi watabaki katika mstari wao au katika malengo yao ya kufanya vizuri msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kama watafanya vibaya katika mchezo wa leo, basi itakuwa ni ngumu kwa Young Africans kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na malengo ya viongozi wa Young Africans yatakuwa hayajatimia. Hivyo naamini viongozi wa Young Africans katika mechi hii watakuwa wameweka bonus kubwa, bonus ambayo itapelekea wachezaji wa Young Africans kupambana na kufanya vyema na kubaki kwenye malengo yao ya kufanya vizuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.